Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Je, kuabudu kumelenga na kumekusudia mtu awe mnyonge na wa kawaida? Narudia tena, je, kuabudu kumelenga na kumekusudia mtu awe mnyonge na wa kawaida? Mbona tunawasoma hawa kwenye maandiko, tunawasoma hawa kwenye Biblia walioabudu sawasawa, ni watu tu fulani. Ni kweli kabisa hawakuwa na mali zizaniwazo, mtu akiwa nazo ndiyo anakuwa na heshima. Hapana, ni kweli kabisa hawakuwa na vitu hivyo vizaniwavyo, lakini ni moja wa watu ambao walikuwa na mshindo mkubwa duniani, walikuwa na mshindo mkubwa duniani. Ni watu walioabudu, ni kweli kabisa waliabudu, lakini pamoja na kuabudu kwao hawakuwa wanyonge wala hawakuwa watu wa kawaida. Je, kuabudu kumekusudia au kumelenga mtu awe mnyonge na wa kawaida? Yaani kupigwa na magonjwa, kubaki kule kule, unyonge uwe vile vile, sijui kuogopa ogopa kuwe vile vile. Je, huko ndo kuabudu? Kuabudu kumelenga mtu awe vile vile, kumelenga mtu awe ni wa aina ile ile. Mbona tunawasoma, ni kweli kabisa hawakuwa na mali zizaniwazo, lakini walikuwa ni moja ya watu wenye mshindo mkubwa duniani, walikuwa ni moja ya watu magwiji sana, lakini hawakuwa na mali, hawakuwa na vitu, hawakuwa na takataka za ulimwengu huu, hawakuwa na takataka za ulimwengu huu, lakini ni moja ya watu ambao walikuwa na mshindo mkubwa, mshindo mkubwa duniani. Je, kuabudu kumelenga na kumekusudia mtu awe mnyonge na wa kawaida? Hebu ngoja tuwasome hawa ambao ni kweli hawakuwa na mali nyingi, lakini walikuwa ni moja ya watu magwiji, walikuwa ni moja ya watu wenye mshindo. Mimi kipekee kibinafsi, huo ndo mtazamo wangu. Sitamani niabudu nibaki yule yule, nibaki mnyonge vile vile, nibaki yule wa kawaida vile vile, niabudu afu nibaki wa kawaida. Ni kweli kabisa sijafika, lakini inaonesha mpaka hapa nilipo, inaonesha yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Ngoja tuwasome hawa ambao Yohana 7 sura 7, Yohana sura 7 mstari wa 15 sema kwamba Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Amepataje kujua elimu? Amepataje kujua? Narudia tena, nasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Amepataje kujua mtu huyu? Amepataje kujua? Tunamjua hakusoma, tunamjua kabisa hana mali, tunamjua hana mijengo, hana nyumba, lakini amepataje kujua? Ndo watu walioabudu waliabudu, pamoja na kuabudu kwao hawakubaki kuwa kawaida, hawakubaki kuwa watu wa kawaida, hawakubaki kuwa na unyonge na uoga ule ule, hawakubaki hivyo. Walibaki kuwa na, ni kweli hawakuwa na mali, lakini walibaki na mshindo dunia, na mshindo mkubwa duniani. Hebu ngoja tuwasome wengine hapa ili ujue kabisa, uwe na picha kabisa. Unaabudu, mbona pamoja na kuabudu lakini ni mnyonge? Mbona pamoja na kuabudu lakini ni wa kawaida? Mbona pamoja na kuabudu lakini unapigwa na magonjwa vile vile? Na hata ufikirii, hauwasomi hawa, na hata ufikirii kwamba mbona wenzetu walioabudu ni kweli kabisa, pamoja na kuabudu kwao ni kweli kabisa hawakuwa na mali, lakini mbona walibaki na mshindo, walikuwa wazima sana, walikuwa wajasiri sana. Ngoja tuwasome hapa, some hapa Matendo, tuangalie hapa Matendo, tuangalie wenzetu ambao waliabudu. Matendo 4:13 anasema, Matendo sura ya 4 na ule mstari wa 13 anasema, Matendo sura ya 4 mstari wa 13, mstari wa 13 anasema kwamba Matendo 4:13 anasema kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Walipoona ujasiri wao, walikuja kuwatambua ya kwamba hawa ni watu wasio na elimu. Heshima yao haikutokana na takataka za ulimwengu huu. Heshima yao haikutokana na fedha, heshima yao haikutokana na nini wanacho. Heshima yao ilitokana na kuabudu. Heshima yao ilitokana na kumcha Mungu na kulicha jina la Bwana. Heshima ya kweli haipo katika mali. Heshima ya kweli haipo katika fedha. Heshima ya kweli haipo katika gari ulilonalo. Heshima ya kweli haipo katika vitu ulivyo navyo. Heshima ya kweli haipo katika chochote ulichonacho, bali heshima ya kweli ii katika kumcha Mungu. Kumcha Mungu, uwe navyo usiwe navyo, heshima ya kweli hutokana na kumcha Mungu tu. Ukiheshimiwa kwa sababu una vitu, una mali, una nyumba, una mchumba, una mme, una mke, ukiheshimiwa kwa sababu unavyo, vikitoweka heshima inatoweka. Bali heshima ya kweli i katika kumcha Mungu tu. Kwengine kote ni ubatili na upepo mtupu. Naendelea pale pale ni kwamba je, kuabudu kumelenga na kumekusudia mtu abaki kuwa wa kawaida na mnyonge? Mbona wenzetu walioabudu tunawasoma hapo, anasema walipoona ujasiri wao wakashangaa, wakawashangaa kwamba ni watu wasio na elimu, ni watu wasio na mali, ni watu wasio na takataka za ulimwengu huu, lakini ujasiri wao unaonyesha kabisa hawa jamaa walikuwa pamoja na Yesu, hawa walikuwa pamoja na Yesu, hawa jamaa wanaabudu, hawa jamaa wanamcha Mungu hawa. Je, kuabudu kumekusudia na kumelenga mtu abaki wa kawaida na wahovyo? Vile vile, je, kuabudu kumekusudia mtu abaki mnyonge? Hapana, tunawasoma hao magwiji, tunawasoma, lakini katika kuwasoma tunajua kabisa kwamba heshima yao, ujasiri wao, uwezo wao haukutegemea nini wanavyo, mali gani wanazo. Ngoja tumsome hapa Yohana, tumwangalie hapa Yohana, tumwangalie hapa Yohana, ndipo tujue kabisa kwamba heshima ya kweli haitegemei nini unavyo. Heshima ya kweli ni katika kumcha Mungu tu. Je, kuabudu kumelenga, kumekusudia mtu abaki mnyonge na wa kawaida? Mbona tunaosoma hawakuwa na mali nyingi, lakini walikuwa ni wenye mshindo mkubwa duniani. Ngoja tumsome hapa Yohana. Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Anasema, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia, mavazi ya kawaida tu, na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni. Nzige na asali ya mwituni. Jamaa hilo, jamaa ili gwiji hilo, alivaa vinguo tu vya kawaida, alikula chakula tu cha kawaida, lakini ni moja ya lijitu lenye mshindo, ni moja ya lijitu ambalo wenye mali walitoka mjini na kulifuata. Ndipo ujue kuabudu hakujalenga Mtu awe mwepesi, awe mwepesi. Kuabudu hakujalenga mtu awe mnyonge. Kuabudu hakujalenga mtu awe wa kawaida. Ni kweli mimi sijafika, ni kweli bado sijafika, napiga mbio vivyo hivyo, lakini ni ishara ya kwamba hapa nilipo ni ishara ya kwamba yajayo yanafurahisha, ni ishara ya kwamba yajayo yanafurahisha. Heshima ya kweli haitokani na fedha. Heshima ya kweli haitokani na mali. Heshima ya kweli haitokani na biashara, bali heshima ya kweli inatokana na kumcha Mungu tu. Mwimba tenzi anasema yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, Mwokozi atanitosha tu. Alijua hivyo mimi kuishi kwangu, heshima yangu haitegemei mali, haitegemei sijui nini nilicho nacho, bali inategemea katika kumcha Mungu tu. Hawa jamaa hawa tunaowasoma hawa hawakuwa na mali nyingi, hawakuwa na fedha nyingi, lakini kuabudu kwao kuliwafanya wawe jasiri sana, wawe na mshindo mkubwa sana duniani. Kuabudu kwao kuliwafanya wawe na mshindo mkubwa. Na hata kama ndio utasema mbona Sulemani alikuwa na fedha, alikuwa ni ndio, mbona Daudi alikuwa na, lakini pamoja na Daudi pamoja na kuwa navyo, lakini anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nitakalolitaka, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Alikuwa navyo, lakini bado alitaka akae nyumbani mwa Bwana siku zote. Alijua yeye ategemei sana cheo alichonacho ama fedha alizonazo ama mali alizonazo, bali anategemea sana katika kumcha Mungu. Tunaoona walikuwa navyo hawa, walikuwa navyo, hawakuvitegemea, walitegemea sana kumcha Mungu. Lakini hata ambao hawakuwa navyo, walikuwa na mshindo mkubwa, mshindo mkubwa duniani. Je, kuabudu kumekusudia kumelenga uwe mwepesi? Je, kuabudu kumelenga ama kumekusudia uwe wa kawaida? Je, kuabudu kumekusudia ama kumelenga mtu abaki wa kawaida? Kuabudu ama wokovu. Je, wokovu umelenga ama umekusudia mtu awe wa kawaida au mwepesi, mwepesi wa kupigwa na chochote wakati wowote, magonjwa ya kuingia yanaingia na kutoka yatakavyo? Tunaowasoma hawa kwenye maandiko kuwa na mshindo mkubwa, mshindo mkubwa, lakini hawakuwa na vitu hivyo vingi sana, vingi, na hata waliokuwa navyo hawakuvitegemea. Utofauti wa wao na wewe, wewe unavitegemea hivyo ulivyo navyo, kwamba mimi bila hiki siwezi nikaishi, bila hiki siwezi nikaishi, bila kajumba siwezi nikaishi, bila biashara siwezi nikaishi. Lakini wenyewe walisema niwe navyo nisiwe navyo. Mwimba tenzi akasema yote chini ya kiisha. Ni ishara huyu mtu alimsogelea Mungu kwa kiwango cha juu, akaona uzuri ulio tofauti kabisa yani ni ishara kwamba huyu mtu alimsogelea Mungu kwa kiwango cha juu, akaona uzuri ulio zaidi ya kitu chochote cha aina yoyote. Ndio maana isema yote chini ya kisha Mwokozi tu atanitosha. Je, kuabudu kumekusudia na kumelenga mtu abaki wa kawaida? Kuabudu kumelenga ama kumekusudia mtu abaki kuwa mnyonge na wa kawaida? Hapana, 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 hapana. Watu walitoka mijini, walitoka na mali zao na nyumba zao, walikwenda kuwaona magwiji, walikwenda kumuona Yohana ambaye alivaa tu kawaida, alikuwa anakula vyakula tu vya kawaida, lakini moja ya mtu ambaye alikuwa na mshindo. Heshima ya kweli haitokani na nini, na fedha ulizonazo na nyumba ulionayo, bali heshima ya kweli inatokana katika kumcha Mungu tu.
Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na ana heri atakayekufa kwa ajili ya Bwana, naam, apate kupumzika baada ya tabu yake. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.